Gavana wa kaunti ya Machakos Francis Mwangangi amewaonya wanaokisiwa kujihusisha na ufisadi katika serikali ya kaunti ya Machakos.
Yeyote yule ameimba fedha ya mwananchi, hiyo pesa ifuatiliwe, irudi iendeleze yule mradi pale, na maybe kamiti isongeshe ndio waizi wakuwe pale, kwa sababu waizi si hao wananchi wa kawaida, waizi ni watu wakubwa, wale wamezoea tumbo kubwa ya kuweka pesa ya wananchi na wanajulikana, si hawajulikani. Pesa kama maneno ya KEMSA, maneno ya hizi vitu tunasikia sijui NHIF, sijui wapi, hao si watu wandogo. Na hiyo pesa, wakati pesa mtu anaenda kuimba pesa huko NHIF ama KEMSA, mwananchi atapata ndawa.
Onyo hili linajia baada ya madai mengi kuibuka kuwa kuna baadhi ya wafanyikazi wa kaunti ya Machakos wamekuwa wakijihusisha na ufisadi. Naibu gavana akitarajiwa kupokea ripoti ya uchunguzi ya ubadhirifu wa pesa katika baadhi ya idara za kaunti ya Machakos.
Tunangojea tuone after the first audit ya serikali ziliyoko za ugatuzi za kaunti zetu. Tunajua kuna mambo pale pale hapa na pale itatokea.
Kaunti ya Machakos sasa inatarajiwa kuwa malipo yote yatakuwa yanafanyika kidijitali. Naibu gavana alikuwa anazungumza haya katika hafla ya kusherehekea miaka 25 ya upadri wa Patrick Mutua katika kanisa kuu la Katoliki Machakos mjini.
Tunasherehekea miaka 25 ya padri wetu, na hiyo ni kumaanisha ya kwamba amekuwa na hiyo commitment katika kanisa letu la Katoliki. Hiyo ni kumaanisha amekuwa mwaminifu.
Anthony Mdhiani, Undugu TV.